Naomba umsaidie.
Nasemaje?
Naomba umsaidie, lipo chini ya miguu yako.
Ndo wewe sasa umekaa hapa, ungemsaidia nini mtu kama wewe mwenye tamaa?
Msaidie tu hivyo hivyo.
Wewe ana tamaa. Na watu wanataka kuonesha majini ilivyo, ukiambiwa fanya hiki, kafanye. Sasa kitu hiko
Sawa. Kimoja.
kitu hiko,
Kimoja.
Nawe upunguzege tamaa. Naomba utupe.
leta njiwa mweupe na sarafu shilingi 700 ambazo zinatumika sasa hivi. Sawa sawa.
Ndio.
Njiwa na sarafu
Mweupe. Za 700.
700, 100 100 zile ziwe 7.
Eh.
Sawa sawa.
Sawa.
Lakini pesa zako hazitorudi. Bubu kachukua kapeleka kwa watoto yatima huko, nafurahi na kula na kunywa nafurahi. Sasa alirudisha yeye, uliweza kurudisha mwenyewe?
Hapana.
Umezikosa mama yangu, ila punguza tamaa, tamaa mbaya.
Sawa, hivyo vitu mimi nitavileta.
Nasemaje?
Hivyo vitu mimi nitavileta, ila naomba mnisaidie.
Nakusaidia, lakini hela haitoweza kurudi, ila ulete hivyo vitu tuondoe shida za baadaye. Usipoleta maisha yako tajitafuta.
Ataleta tu, nitamwambia.
Haya, mimi naondoka, mnaweza mkaenda majumbani kwenu.
Mama ubaya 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 mama ubaya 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 mama ubaya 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 mama ubaya.
Unaona? Mimi sasa hivi nimeacha.
Wewe tulia. Ndio hapo ulipoiba nguo.
Ndio.
Sikiza basi mwana.
Unaona mali hizi kaka. Chukua tuondoke nazo basi leo wangu kama huoni mali.
Wewe mpumbavu. Mimi sio mwizi unajua.
Unaona mali?
Sawa? Mimi sio mwizi. Nitakuja ukata sasa hivi. Umeona lipanga hili? Hii itaisha mwilini mwako. Mimi sili njama za wizi, mpumbavu mkubwa. Si ndio hapo ulipoiba? Si ndio hapa?
Ndio. Ndio.
Mwenyewe. Mwenyewe.
Ona sasa paka wenyewe wanakuja wanakimbia wana akili.
Sasa nisikilize. Sikakimbia. Si ndio hapo ulipoiba na yule kakimbia. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Hizo nguo hizo unaziacha hapa. Wenyewe wakija watazichukua.
Na wewe mwanangu hapa sasa nikiziacha naye si atakuja kuziba tena.
Umeelewa? Hakuna mtu yoyote ambaye atakayeweza kuiba, na
Watapita wataiba wengine hukuwezi sana kama sisi tu.
mtu yoyote nitakayemuona kachukua hizi nguo kazivaa. Mtu yoyote nitakayemuona
Huyu bwana leo kaleta demu. Kazi kweli kweli. Di! Di! Di!
Naam bi mkubwa.
Njoo mwanangu nikutume. Njoo mwanangu mzuri, nataka nikutume dukani.
Haya sawa.
Mazito haya. Haya baba. Nataka kanunulie mafuta ya kula hapo dukani. Mara moja tu mwanangu kanunulie. Yote, ya hela yote.
1000.
1000 mwanangu.
Haya sawa.
Nenda mwanangu mara moja tu. Mamako nakusubiri hapa hapa.
na kisha lipanga linaishia mwilini mwake, na simbakishi, namkata vipande vipande. Weka nguo pale. Wenyewe wakija watachukua nguo zao. Mimi natenda haki. Mimi ni mtenda haki. Sipendi kuona maovu yanatendeka. Pumbavu mkubwa.
Wewe umeamua siwezi.
Vua pale. Na iwe mwanzo na iwe mwisho. Ole wako siku nyingine nione unafanya kazi za wizi.
Sasa. Sasa
Sikuashi.
ndio utalizika.
Changamka, changamka, changamka. Usitibue ndonga sasa hivi, changamka.
Mwanangu wewe unajifanya badilika sasa hivi uibi unajifanya.
Alafu usinaongelee maneno ya kijeuri, unajua mpumbavu.
Haya sio mje huyu haya. Mwanzo watu wengine waje wazipitie ulizike wewe na mambo yako.
Nimekwambia hakuna mtoto ambaye atakayeweza kuchukua. Sasa hizi tunaziacha hapa, wenyewe wakija watachukua nguo zao. Tuondoke.
Shati shati.
Oa, twende basi mpumbavu. Chuma miti.
Mazito haya. Wewe mwanamke. Halo.
Abe mama.
Hem, njoo kidogo hapa nje.
Haya sawa.
Mwanamke njoo. Binti ujambo? Marahaba. Vipi hali?
Binti, huyo mwenzio huko matatizo yake amekwambia huko ndani?
Matatizo gani tena mama?
Kwa hiyo hujasikia harufu yoyote huko ndani? Sasa binti, huyo mwenzio ana matatizo mawili. Tatizo la kwanza, kikojozi. Akilala akiamka, chapa chapa kakojoa, atakusingizia. La pili, yule bwana chizi, kichaa kabisa, tena ana wazimu sio mdogo. Asija kakukaba humo ndani akakuoa ukamletea mimi matatizo. Sitaki shida mimi. Namjua mwenyewe mwanangu, mwezi wake huu. Fanya uende kwenu. Tena kimbia.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Asija akakukuta hapa. Ehe. Binti, jamani mtakuja kufa kwenye miji ya watu. Si msichana mdogo kabisa wewe, unatakiwa uwe shule. Unahangaika na wanaume. Ah! Hivi kwa nini kwanza? Inawezekana hata kwa kwenu wewe unatafutwa. Uko huku umebana kimya. Angalia kwanza. Sijui unatafutwa kwenu huko. Tena kimbia na usije tena nyumbani kwangu hapa.
Wewe shoga yangu na yeye mwao umezidi wewe shoga yangu, yaani unaniuzi hivi wewe. Kumbe yule mganga alikwambia kila kitu kwamba ile pesa uitupe. Haya, kitu gani kilichokuwasha mpaka uchukue ile hela ukaitumia? Eh? Umeambiwa ile hela uitupe ili wenyewe wengine wenye siku waiokote. Eh? Sasa kitu gani kilichokufanya utumie ile hela?
Amina, changamoto zangu mimi nadhani wewe unazijua kabisa. Najua hili linalowaka 20,000 pa mwezi aichukue akaitumie. Subira hiyo mimi imenishinda.
Chihani. Yaani kweli unanisikitisha. Haya, nikuulize swali. Hiyo ulivyokuta hiyo 20,000 ukaitumia. Haya, ona umepoteza 600,000 nzima kwa sababu ya shilingi 20,000. Umepata faida gani? Eh? Yaani umechukua 20,000 umepoteza 600,000. Unajua ni kama wewe mjinga. Sasa shoga yangu nakwambie kitu. Jitahidi fanya ufanyavyo upate hiyo, huyo njiwa upate na hiyo 700 umpelekee yule mganga. Nadhani yule mganga unamjua balaa lake. Sasa hivi shoga yangu atakayokukuta mimi nitakuwa mjumbe ndio. Naenda na mwisho hiyo mjumbe ndio pia itanichosha. Nitakuacha peke yako. Sio nielewa, unanichosha shoga yangu. Na kujiendekeza kwako.
Nimekuelewa, mimi nitapeleka hivyo vitu
Utajua mwenyewe. Fanya yote unapofanya utajijua mwenyewe.
basi, sawa.
Mama, mafuta haya.
Haya mwanangu. Naona umeenda fasta na kurudi.
Wewe acha.
Haya baba, mimi tena ndo nataka nikaanze na mapishi tena nikapike mwanaa.
Hapa mama kulikuwa kuna viatu hapa. Kaenda chooni huko.
Hata huyu bibi hapa ndani alikuwa anaongeongea na simu, mara akatoka ghafla hapa, hata kujua kama mimi niko hapa nje, namuona mtu anakurupuka. Nini? Nimepigiwa simu mama, sijui na mama yake, sijui na nani, mimi nakwenda. Mbona ghafla mwanangu? Hata nikamwambiaje, msubiri mwenzio, nimemtuma mafuta hapa na dukani kwenye hata sio mbali hapo tu, nimemsii sana hapo, lakini hata kukubali. Nikamwacha akaenda zake. Kakunja kona hapo, hata alikoelekea mimi sijamuona.
Kwa hiyo kaondoka.
Mimi nifanye nini sasa? Kaniaga hapa.
Basi sawa mama. Ila mama yule ndo mkweo bwana.
Haya mwanangu.
Yule ndo mkweo.
Basi mimi sina tatizo naye. Mtajua na wenyewe hapo sasa mtakapokutana. Sijui unanielewa baba?
Haya sawa. Chakula kikiwa tayari utaniita basi.
Haya baba.
Ubaya mama ubaya oh. Ubaya ubaya mama ubaya oh.
Mbona hai hai vipi kwema?
Nipo hai kweli wifi yangu. Nimevurugwa hata sielewi.
Nini tena jamani?
Nilikuwa nyumbani mimi na Dii tupo ndani. Mlango kagongwa. Dii mwanangu njoo kutume. Dii akatoka kaenda dukani. Mimi nimekaa hata dakika mbili hazijaisha. Mlango kagongwa tena. We binti, we binti, mimi nikatoka. Shikamoo mama baba. Hivi ulivyokuwepo humo ndani hayo matatizo ya bwana unayajua? Nikamuuliza matatizo gani tena mama? Huyo bwana ana matatizo mawili. La kwanza anajikojolea kitandani, la pili ameugua uchizi. Na huu ndo mwezi wake. Na akianza hapo anaweza kuua hata mtu. Kumbe shei kuingiza hadi wanawake mle ndani akaua jamani. Na huu ndo mwezi wake. Kwa nini wewe ulishindwa kuniambia lakini?
Wifi yangu, kwanza nisamee, niwie radhi, niligafilika tu kukwambia. Lakini kingine mimi di ndugu yangu, na wewe wifi yangu, mimi di nampenda. Nimeshindwa kukuambia ukweli mapema kwa sababu wewe ungemkataa kaka yangu, wafunge fanya hivi je, ateseke na mapenzi kweli kwa ajili yako wewe au?
Ni bora ungeniambia, lakini sio hivi nakuja kuambiwa na bi mkubwa kweli.
Nisamee bure, mimi nilihofia tu ifi yangu. Nisamee tu kwa hilo.
Nimeamini kumbe binadamu wabaya.
Ifi yangu. Sikuwa na maana mbaya lakini.
Haya bwana, endelea na safari zako.
Ila mama, sina matatizo gani lakini jamani. Huyu mtoto wote ameondoka amenyongea kweli lakini. Kumzalilisha di huku lakini huku.
Nisamehe sana mama yangu. Unafahamu kwamba mimi ni mtoto mbaya kwako. Nashindwa kuwa na adabu. Nashindwa kuwa na heshima kwako. Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi kuona vijana kama mimi wanashindwa kuwaheshimu wazazi wao. Mama, mimi nisamehe sana. Angalia mama, hatimaye leo hii nimeweza kucharanga mkono. Sio kama mimi nimependa mama. Tatizo nikikuomba vifaa vyangu hutaki kunipa, na unajua mimi nafanya kazi gani. Nikikuomba vifaa vyangu kwa ustaarabu naomba unipe. Angalia sasa, angalia sasa. Mimi inaniuma. Ila mama, mimi naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe mama.
Mwanangu, siwezi kukata kiganja cha mkono wangu kwa sababu tu umekinyea. Wewe ni mwanangu. Laiti ungekuwa mtoto wa mtu, ningekurudisha kwa mwenyewe. Ila mwanangu, maumivu nayopitia ndani ya mkono wangu huu umenikumbusha mbali. Umenikumbusha siku niliyoumwa uchungu nikaenda leba kukuzaa wewe. Mwanangu Kundaba.
We. Mimi sio Mkundaba. Na nilishakwambia nitakuja kutoa kichwa chako hiki. Umeona mkono nilipokukata hapa? Umeona hapa? Umeweka madude yako maajabu ajabu hayo. Sasa nitakuja kutoa vidole vyote na nitakuja kukata hadi mkono wako wenyewe wote. Tena hiyo mwanzo na mwisho. Mimi sio Mkundaba. Mimi namtafuta huyo Mkundaba mwanao popote pale alipo, ama zangu ama zake. Hiyo mwanzo leo na mwisho leo kuniita mimi Mkundaba.
Maswali kichwani. UBAYA mama UBAYA wo. UBAYA UBAYA mama UBAYA wo. UBAYA UBAYA.
Wewe unakimbia nini? Eh? Sogea hapa. Sogea hapa.
Na mwa nyumbani mama.
Mama yako ndo nani? Mimi namuogopa mama yako.
Mama akasema nikapika nyumbani.
Sogea hapa bwana, usiniletee masiala mimi. Unakimbia nini? Wewe unanijua?
Hamna kitu.
Hii sura ushakuiona wapi?
Sija kukuona kakangu, sija kukuona kabisa, sija kukuona.
Eh? Mkundaba umeona hapa?
Sijamuona, simjui kakangu. Sijamuona, simjui mimi.
Unasemaje?
Simjui, sija kumuona mimi.
Umjui Mkundaba?
Simjui mimi kakangu, simjui kabisa.
Wewe.
Kweli haki ya Mungu, haki ya Mungu kakangu mimi sija kumuona. Simjui.
Nimeacha mpango kote kwamba namtafuta Mkundaba na kila mtu anajua. Wewe unaambia mjui Mkundaba?
Kakangu. Simjui mimi kakangu, mgeni mtaa huu. Hata sijui. Sijui kaka, sihusiki.
Sasa nisikilize, twende chini.
Eh?
Shuka chini.
Kakangu mimi ni sana.
Ruka kichura chura.
Kakangu mimi. Kaka.
Ruka kichura.
Kakangu nakaa chini. Nakaa mimi, shikamoo kaka, nakaa.
Ruka kichura chura.
Eh?
Ruka kichura chura.
Kichura chura.
Ruka kichura chura.
Kichura chura kaka. Naruka kakangu.
Ruka kichura chura. Ruka, ruka.
Mimi naruka kakangu. Kakangu naruka.
Ruka kichura chura.
Naruka kakangu. Naruka. Sitaki kakangu, mbona nimeruka kabisa.
Ruka kichura chura, usiniletee masiala, unajua nitakutoa bongo sasa hivi, umesikia?
Kakangu.
Mimi nitakuua, unajua sina masiala.
Usiniue kakangu, mimi mwenyewe unaponiona hivi.
Sasa ruka kichura chura.
Naruka kakangu. Mimi naruka. Kakangu, sema. Sema naruka kakangu kabisa mimi hapa naruka.
Wewe huwezi kuruka kichura chura, si ndio?
Kaka. Kaka ndio kakangu.
Huwezi kuruka kichura chura? Piga push up.
Eh?
Piga push up.
Kakangu, pusha.
Piga push up.
Pusha kakangu.
Piga push up.
Nitapiga. Napiga.
Kwanza leta simu, leta simu, leta simu.
Eh?
Hiyo simu ilete.
Kakangu simu sio ya mjomba. Mjomba kaniomba.
Nisikilize wewe.
Ya mjomba kakangu.
Nitakuua.
Nakuomba kakangu nisamee.
Mjomba wako ndo nani? Nimekwambia lete simu.
Kakangu mimi simu ya mjomba. Kakangu.
Piga push up. Piga push up.
Eh, push up. Push up kakangu. Haya kakangu. Napiga. Kaka. Napiga.
Piga push up.
Kakangu. Napiga mimi kakangu.
Piga push up.
Napiga. Moja kitari. Kakangu moja. Moja hivi.
Piga push up.
Kakangu hiyo hapo. Hiyo. Kakangu nisamee mimi mwezi.
Wewe usiniletee masiala, unajua.
Mimi.
Unajua mimi namtafuta nani?
Kakangu mimi nina typhoid mwezi unaponiona hivi.
Mimi namtafuta Mkundaba na wewe utakuwa unamjua Mkundaba. Sasa hapo uondoki mpaka uniambie Mkundaba yuko wapi.
Kakangu mimi sijui. Kakangu haki ya Mungu mimi sijui kuona.
Inuka juu, inuka juu, inuka juu.
Eh?
Shika magoti.
Eh.
Katika kiuno. Katika kiuno.
Kiuno kakangu.
Changamka basi katika kiuno.
Kakangu nimekatika kakangu. Sasa kakangu naona kabisa katika hivi. Kakangu mwenyewe.
Wewe usiniletee sasa. Geuka huko, geuka kwangu mimi, geuka kwangu mimi.
Wako.
Geuka huko, geuka huko.
Nageuka.
Ah, katika kiuno. Katika kiuno, katika.
Nakatika kakangu mimi nakatika.
Wewe usiniletee masiara unajua.
Kakangu.
Nitakuua. Katika kiuno.
Nakatika simu.
Sasa nisikilize nikwambie.
Kakangu.
Naomba unisikilize. Mimi namtafuta Mkundaba.
Ndio.
Na popote utakapomuona Mkundaba ndo nakuja kukupa simu yako. Hii simu siwezi kukupa.
Sawa kakangu.
Nenda kwenu.
Mkundaba. Basi kakangu simu.
Banjuka toka.
Kakangu simu basi kakangu mimi sina mjomba ya mwenzio kakangu nakuomba mimi.
Wewe nisikilize, ondoka.
Kakangu.
Hii simu siwezi kukupa. Mimi namtafuta Mkundaba.
Mimi narabika. Mimi mjomba kakangu.
Usiku na mchana nahangaika kwa ajili ya kumtafuta Mkundaba.
Kakangu mimi sijui.
Sasa wewe ondoka. Hii simu nitakuja kukupa endapo ukimpata Mkundaba.
Kakangu simu yangu mimi nimetuma kakangu.
Pumbavu wewe.
Na mama wangu.
Oh, nipi thamani ya wema niambieni, maana mi nipo mashakani, na yepi malipo ya ubaya nielezeni. Ah.
Mimi ana nini jamani? Kuja nampigia simu hapatikani. Tuko kutwa na nini? Tena kwa na kisa.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Kuja amepika chakula tuje tule wote, itu halipatikani. Ni huyu huyu kashaanza tabia za umalaya, maana sio tabia yake kutokurudi nyumbani. Maana mimi ananiuzi kama ni ukoje, na akirudi hapa atanitambua.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Bwana mimi nishachoka.
Bibi wewe. Wewe Mama Mariamu. Hizo hela zako umeziona ulizotangaza juzi umeibiwa na ukatuchamba wapangaji wenzio, ukatangaza unaenda kwa mganga wako leo siku ya ngapi? Mbona zuliki mtu umeziona au inakuwaje?
Kwani tunagombana au tuna ugomvi mimi na wewe?
Leo unakuwa mpole kwa vile hela uliompa unamjua, leo unakuwa mpole tunagombana au vipi? Yule ulikuwa unasema nenda kwa mganga, natoa siku tatu tu. Lele. Leo ninagombana, ndio tunagombana. Si ulitudhalilisha wenzio tumekuibia. Naenda kwa mganga, nina babu, nina nini? Leo tunagombana, leo unakuwa mpole. Mpole wa vipi? Nakuuliza, nimekusikia huko mtaa nyuma. Hela zangu nimeziona sijui nini. Ulomuhonga unamjua au usimtumbulie macho kama umebamizwa na mlango shuga wewe. Tuambie wenzio.
Kwani nikikwambia namjua inakuhusu?
Lazima inihusu, kwani sisi ndio wizi wa kwanza?
Sasa zako
Na tena siku ya mwisho mimi ndio unanikatia pale wewe mwizi, sijui nini. Sio zangu, kama zilikuwa zako mbona ulituuliza wenzio kama umeibiwa? Wewe hujalimaliza wenzio.
nimeuliza ndio, nimeuliza na niliyemuonga nishamjua.
Mwisho watu umependa viuno, umetoa hela unatangaza nimeibiwa, nimeibiwa. Viuno hivyo wanaume walioenda jando shoga.
Kawaida tu mbona.
Kawaida ukome kutangaza tangaza wizi wakati hujaibiwa.
Basi nenda kashughulike na yako.
Koma mbwa wewe.